Habari za wakati huu, leo ni siku ambayo tunaenda kujifunza kuhusiana na IC, yaani TDA 7379 pamoja na TDA 7377. Mainjinia, naomba tuelewane, tuwe makini tu kwa kuangalia na kusikiliza. Hizi IC bwana ni IC mbili tofauti. IC ni mbili tofauti. TDA 7379 na TDA 7377 ni IC mbili tofauti, lakini zinashare mchoro. Umeona eh? Hii ni TDA 7379 kama inavyoonekana hapa. Nadhani mara nyingi mnaziona mafundi wenzio wanaposti wakiwa wameziweka kwa muundo huu, yaani wameziweka kwenye PCB, wameisuka inakuwa iko fresh na inaimba. Sasa leo tutaenda kujua undani kuhusiana na kinachofanyika hapa ni nini. Kwanza lazima tujue datasheet, lazima tujue mchoro wa hii IC. IC hizi bwana zina mchoro huu hapa, kuwa makini. Mchoro wake ni huu hapa. Njia namba 4 na namba 5 inaunganishwa pamoja, inaingiza signal ya left. Njia namba 12 na 11 zinaunganishwa kwa pamoja, zinaingiza signal right. Lakini pia njia namba 1 na namba 2 zinatoa speaker, yani njia za speaker ya left. Pia njia namba 15 na 14 ni speaker ya right. Mnaziona eh? Kwa hiyo njia namba 1 na namba 2 ni speaker, lakini njia namba 15 na 14 ni speaker nyingine. Haya, tunaendelea. Muona hapa kuna njia namba 7, 3 na 13. Njia namba 3 na 13 zinaunganishwa kwa pamoja kupelekwa kwenye chanya. Yaani njia namba 3 na namba 13 hizi zote zinaingiza chanya. Na maana tutazikutanisha, tutazibridge na kiwaya au kwa vyovyote vile. Lakini pia njia namba 7, hii ni njia bwana ya standby au njia ya mute. Ukisuka mchoro wako wote huu bila kuilisha voltage kupitia 10K, hii njia namba 7 IC yako haifunguki, itakuwa kimya, inaweza ikafa bila hata kutoa sauti kwenye hii IC na njia hii namba 7 katika IC hizi. Tumeshaelewana maengineer eh? Kwa hiyo hii ndo data ya huu mchoro. Lakini pia kuna hii njia namba 9 na 8. Hizi njia bwana zinaungana kuwa hasi. Yaani 9 na 7, 9 na 8 ni njia ambazo zinaunganishwa kwa pamoja zinakuwa ni ground. Njia namba 6. Hii njia namba 6 bwana lazima uweke uunganishe na capacitor ambayo ina 47 microfarad hadi 220, pia unaiunganisha na ground. Yaani kuna capacitor kutoka kwenye mguu namba 6 na mguu namba 8 na 9 zinaungana kwa ground. Ambao utakuwa unapata maswali bana, kama unapata maswali naomba uulize ili tuwe pamoja. Hii ni njia ni mchoro wa IC inaitwa TDA 7379. Angalia kwa makini engineer, hii ndo IC yetu tayari tumeshai bridge hapo. Umeona njia namba 3 na namba 13 tumeziunganisha zote. Lakini pia unaona njia namba 1 na namba 2, yani 1 2. Ina maana hizi ni njia za speaker ya left, njia ya speaker ya kushoto. Hii IC ina channel mbili, yaani chaneli moja ipo kushoto, nyingine ipo kulia. Umeona hii, ina maana hii ni speaker chanya ya kushoto, hii ni asi ya kushoto, ina maana ina left na right. Lakini pia hii inaingiza njia ya tatu inaingiza volt positive kwenye chaneli ya kushoto. Hii 13 inaingiza volt positive kwenye chaneli ya kulia. Kama mlivyoona kwenye mchoro wetu hapa, umeona kwenye mchoro wetu hapa njia namba 15 na 14 hizi nazo ni speaker, yaani 15 na 14 hizi nazo ni speaker. Tuko pamoja? Njia 15 ni hii, 14 ni hii, hizi ni speaker. Alafu njia namba 11 na 12 hizi ni signal za speaker ya right, yaani hii hapa 11 na 12 nimeshazibananisha tayari hapa. Ehe, nimeshazibananisha namna hii. Kwa hiyo fahamu hivi ndugu mtazamaji, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ina njia 15 hii IC. Tunaelewana eh? Haya, haijakamilika, ngoja niimalizie.